Tunakwenda Kisumu manake tunaarifiwa kwamba sekta ya utalii katika kaunti ya Kisumu inatarajiwa kupigwa jeki. Kupata kujua mengi zaidi basi, kama unavyomwona mrembo wetu hapo Laura Otieno yuko tayari. Laura, hebu tueleze sekta hiyo inatarajiwa kupigwa jeki pengine na ni kina nani, washikadau wapi hao na ni mipango gani ambayo wako nayo kuweza kuhakikisha kwamba utalii unaimarika huko Kisumu?
Naam, Mwanahamisi, waliopo hapa ni washikadau wa kibinafsi ambao wanatarajia kwamba wataweza kuwekeza katika sekta ya utalii katika ukanda wa magharibi ambayo inahusisha takriban ya kaunti 14, ikianzia kule Kericho na kuenda mpaka kaunti ya Siaya. Wiki iliyopita tulimuona waziri wa masuala ya utalii Najib Balala akizuru eneo hili na kusema kwamba wizara yake itaweza kutoa shilingi milioni 300 ili kuweza kukuza shughuli za utalii katika ukanda huu wa magharibi. Manake kaunti ya Kisumu inatarajiwa kwamba itaweza kuwa na kongamano la mataifa ya Kiafrika almaarufu AfriCities mwaka wa 2021. Kwa hivyo kile ambacho tunaona sasa ni kwamba wawekezaji katika sekta ya utalii wanakuja tu ili kuweza kuweka nguvu yao pamoja ili kuhakikisha kwamba ukanda huu wa magharibi umeweza kufufuliwa na kuweza kuweka zile eneo za utalii katika akili ya Wakenya na hata watalii ambao wanatoka nje. Naungana na yeye Joseph Oloko ambaye ni mmoja wa wale ambao wanatarajia kuwekeza katika ukanda wa magharibi. Joseph, katika ukanda huu tumeweza kuona kwamba kuna watu ambao wanaendesha biashara zao kibinafsi katika sekta ya utalii. Ni kipi ambacho mnatarajia kufanya cha tofauti ili kuhakikisha kwamba utalii unanawiri katika eneo hili?
Kwanza ni furaha yangu kwa kupata fursa hii kupatana na stesheni ya runinga ya Citizen, na kwamba pia tunatarajia ya kwamba tutachukua fursa hii kuweza kujipigia debe kama washikadau wa kibinafsi kuhakikisha kwamba eneo la magharibi wa Kenya pia imeweza kupata idadi tosha ya watalii. Kwa mara nyingi watalii wanaotembelea Kenya wanasafiri kuona vivutio vingine na mara nyingi hawajui mambo mengi kuhusu magharibi ya Kenya. Na hiyo ndio maana sisi kama washikadau tuliamua tuungane pamoja bila kujali msingi wa biashara yako ama nguvu ya biashara yako, tukijua kwamba umoja ni nguvu na tukiungana tutaweza kufanya kazi pamoja, na ndio safari tumeanza. Asante.
Kuna sehemu mbalimbali ikiwemo msitu wa Kakamega, kuna Kit Mikayi hapa mjini Kisumu. Je, kuna ushirikiano baina yenu na pengine yale mashirika ya usalama ili kuhakikisha kwamba hata kama watalii wanakuja huku basi kutakuwa na usalama? Manake kwa muda mrefu pale imekuwa ni kama ni vichaka tu ambapo watu wanaenda tu kujionea, lakini hakuna usalama mwafaka. Je, nyinyi kama wawekezaji wa kibinafsi kuna mipango ambayo mko nao na zile shirika za usalama ili kuhakikisha kwamba watalii wanapokuja basi wapo mahali palipo sawa?
Naomba kukukosoa, sikubaliani na wewe kwamba swala la usalama ni tatizo kwetu kama wana magharibi. Halijakuwa tatizo kabisa. Tuwajua kwamba vutio zetu za watalii mara nyingi hazipati idadi tosha, na watalii kuwa wachache haimaanishi kwamba usalama ni changamoto. Magharibi mwa Kenya ni sehemu ambazo usalama wa mwananchi Mkenya na usalama wa mwananchi ambaye ni mgeni ambaye ni mtalii unazingatiwa sana. Ingawaje kulingana na swali lako tumezungumza na vyombo vya usalama na wanajua watatupa msaada na watatupa usaidizi ambao tunahitaji sisi kama washikadau. Asante.
Siku hizi kuna mfumo wa kidijitali ambapo kila mmoja anaangalia rununu yake ama anakaa katika kipatakilishi chake ili kuweza kuangalia ni wapi ambapo anaweza kuenda wakati wa likizo. Je, nyinyi kama sasa wawekezaji mmezingatia hiyo ili kuhakikisha kwamba tunapoendelea katika mfumo wa kidijitali basi tunaweza kuona kwamba nyinyi pia mnafanya mikakati ya kidijitali?
Naam, Laura, ni vyema. Kwetu sisi kama washikadau, miongoni mwetu tuna wanadijitali wenyewe. Mimi nikiwa mmoja wao, mimi hutengeneza mpaka tovuti. Mwenzangu ambaye tuko naye hapa pia ni mwanadijitali, anafanya sana masuala ya graphic designing, na tayari ambapo tunapozungumza katika hii siku ya leo tovuti yetu iko angani tayari. Mtu anaweza kabonyeza moja kwa moja na kupata mambo ambayo yanahusiana na masuala ya kiutalii katika eneo la magharibi, na sio mambo ya utalii peke yake. Tunakumbuka kwamba Katika eneo la magharibi mwa Kenya ambao tunaita Western Tourist Circuit, mara nyingi ukienda kwenye tovuti ama kule kwenye Google ukajaribu kutafuta mambo yale ambayo unayapata mara nyingi sio yetu, kwa sababu sisi wenyewe kama wana magharibi hatujazingatia sana uwekezaji wa mambo ya dijitali. Kwa mifano, mara nyingi mashirika ya kampuni ama kampuni ambazo zinabeba watalii zimekosa kuwa na tovuti hao wenyewe, na hiyo imechangia sana wageni wakienda kwenye Google hawapati taarifa ambayo wanayatarajia. So sisi kama washikadau wa kutoka magharibi mwa Kenya, tulipoungana pamoja na tukaanza kuzungumzia swala hili, tulionelea kwamba la kwanza ambalo lilikuwa la muhimu ambalo tulitia la maanani ilikuwa ni tuweke tovuti, na kwa sasa tovuti yetu iko imekamilika kwa asilimia kama 70 na inaguzia masuala ya kaunti zote 14 ambazo ziko katika eneo hili la Western Tourist Circuit, ambapo hatujapeana tu habari kwa utalii, but pia tunapeana habari muhimu kuhusu polisi, hospitali, namna ya usafiri, sehemu za kuvutia, alafu pia na umuhimu wa mila, manake tunaelewa kwamba masuala ya utalii sio utalii peke yake pasipo na utamaduni na mila. And pia jambo lingine ambalo ningependa kuongezea, tofauti na labda Kit Mikayi na Kakamega Forest ambazo labda ndizo sehemu za kuvutia watalii ambazo zinajulikana sana na watu ambao sio wakaaji wa hapa, tunazo sehemu nyingi sana za kuvutia watalii, tukianza na Ziwa Victoria lenyewe. Naam.
Unasema kwamba Ziwa Victoria ni kivutio cha watalii, lakini kile tunachoshuhudia sasa ni kwamba kuna gugu maji ambalo limegubika ziwa nzima. Kama wawekezaji wa kibinafsi, kuna mipango kuhakikisha kwamba lile gugu maji linaondolewa, ama nyinyi pia mnaleta tu watalii kisha mnangoja serikali iweze kuondoa gugu hilo?
Kwa kawaida swala la gugu maji sio swala la washikadau peke yao, ingawa sasa sisi wote ni waathirika, serikali ni waathirika, manake wapate kodi ya kutosha. Sisi pia washikadau ni washirika, manake labda sehemu ambazo tunapenda kuzitembelea hatuwezi kufikisha watalii. Lakini pia naomba nikukosoe tena, ziwa la Victoria, sehemu ambayo unaona ina janga la gugumaji ni sehemu kidogo tu. Tuseme asilimia kubwa ya gugumaji iko katika kaunti ya Kisumu. Kwa mfano ukienda katika kaunti ya Siaya ama Ziwa Victoria, kaunti ya Migori ama Homa Bay, ambao huko wana maji makuu, swala la water hyacinth sio tatizo hata kidogo. Na sisi wenyewe tumetembelea hizo sehemu na tunajua kabisa kwamba kwa sababu kina cha maji katika Gulf ya Kavirondo ambapo ndio Kisumu iko chini sana, na mara nyingi gugu maji ikifika hapa basi hapana mawimbi ya kutosha na upepo wa kuweza kusukuma na kuweza kuondoa gugu maji. So serikali inashughulikia tayari, walishaleta mashini na tunangoja kazi ianze. Tuna imani kwamba itaweza kuondolewa.
Na Mwanahamisi, basi ni swala zito hilo, haswa lile la gugu maji, manake imekisiwa kwamba gugumaji hilo linaweza kuathiri hali ya utalii katika eneo hili, lakini kama alivyosema ni kwamba kulikuwa na mashine ambayo ilikuwa inafaa kuondoa gugumaji hiyo kutoka majini. Kwa hivyo inatarajiwa kwamba wakati gugumaji hilo litaondolewa, basi sekta ya utalii itaweza kufufuliwa. Kile ambacho tunaarifiwa ni kwamba ifikapo mwezi Aprili, basi kutakuwa na wawekezaji 40 ambao watafika katika kaunti ya Kisumu ili kuweza kuangalia ni wapi ambapo wataweza kuwekeza mabiashara yao, kuhakikisha kwamba sekta ya utalii katika ukanda wa magharibi umeweza kufufuliwa.